Oh. Mama akianza kupika ugali kiunguaga hapa kwa urefu yake, ameanza kuzoea. Kesho sasa atakwambia si kwa nyumba. Kwa nini tuende tupeleke mabesheni kwa jirani tukilete? Si tuende tupeleke mdomo kwa jirani tukunywe huko. Hivyo hivyo ulevi inashika inakamata, inamaliza jamii. Sababu ni mlango wa makosa uliofunguliwa. Msichana anapatana tu na kijana, si miaka ya kuoleka, si miaka ya kufanya mapenzi, na anaanza kupeana moyo kwa kijana. Naanza kuambia kijana vile unampenda, hata hajui kununua hata slippers. Chips ile anaweza kukununulia bei ghali ni ambao na ameiba mzazi. Chips ya wewe utoke chips ya mbao upate mimba ya chips ya mbao. Mlango uliofungua unakutesa. Kwa nini usimwambie siuende ujisaidie kwanza? Kwani sisi na mimi na wewe tunapelekana wapi? Tunapelekana na wewe wapi? Wewe unanunuliwa uniform, mimi nanunuliwa uniform. Tunapelekana na wewe wapi? Hujajiweza. Mimi mwenyewe utaniweza kweli? Simwekee kilo. Uwekee uzito, wacha kwanza kuchora chini, sijui nini mzazi. Oh. Mwambie hapana, hebu jipime mzuri. Kwanza ni kuangalia hata ile longi umenunua ni ya mtumba. Mimi mtu wa bei ghali hivi utaniweza? Kwanza tu nywele hii tu, nywele tu hii. Wacha kumpea masiku mingi. Mwambie tu nywele hii tu. Unaona vile hii nywele hii? Tunapambanaga na baba ili atoe pesa. Wewe utatoa wapi? Ngine ni mandazi isiyo sawa. Na Biblia inasema kipimo yote utakayopimia watu isiyo sawa, wewe naye utapimiwa hiyo hiyo hiyo. Kwa hivyo ukuwe mwangalifu. Usije ukafungua mlango wa makosa. Usije ukalisha watoto chakula cha makosa. Mlango wote uliofungua, angalia hata wazazi, unakuta mahali mtoto alipatia, mahali wewe ulizalia mtoto, mama, mahali uliolekea na ukapata mimba, mtoto yako anakuja, hajamaliza shule, anakuja na anapatia mimba miaka hiyo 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 yako. Ni mlango ulifungua na hukushughulikia hiyo mlango. Haukushughulikia. Haukusema Mungu nilikosea, Mungu nilipuuza. Milango hushughulikiwa. Ikifunguliwa kwa makosa pena ufungwa, wa makosa ufungwa na unafunguliwa uzuri. Kuna uwezekano mlango huu ulifunguliwa kwa makosa, lakini umepata ufahamu leo na ukaanza kuona hapana, hii mlango nilifungua kwa makosa, na sasa naona watoto wangu wanakuja na wanaweza pitia mahali nilipitia. Funga hiyo mlango. Nilikuwa naambia watoto yangu, mimi nataka musome mupite mama yenu, si mahali mama yenu. Hapana. Kwanza kuna neno niliambia mchana wangu, watu walitokaga university wakiwa wanajutia, lakini historia huvunjwa na mtu, si watu. Historia inavunjwa na mtu mmoja, na anasema nitatoboa, nitatoka university nikiwa kushinda, nitatoka university kama nimefaulu, nitafanya hii biashara. Wacha nikwambie, mlango wote utafungua wa makosa utakutesa. Wanaume mnaanza kupata shilingi kidogo kidogo, unaanza kuweka mpango wa kando. Ile shilingi unapeana kwa mpango wa kando ndio inachawi biashara yako, inachawi maisha yako. Mlango wa makosa yenye umefungua inaanza kutesa pesa yako. Ndio unaonaga mtu kwa sababu alikuwa ameinuka anashuka mara moja, sababu mlango aliyofungua ni wa makosa. Kwa ile biashara Mungu alikuwa amemuinulia, akaanza kutoa pesa za baraka kwa njia isiyostahili. Haleluya. Wengine hata ni mamiti.
Unapea media teo na usiambie mama hii nimekuongezea hii 500. Kumbe ni.